Clans wangu wa diaspora na clans wangu wa Kenya. Tupo site mahali tulimaliza kufanya roofing last year. Ukiangalia vizuri leo tuko na design nyingine, si kama zile ambao mmezoea pale, ni design nyingine tofauti ya roof tulifanyia last time. Huyu client alichagua hiyo design na akasema yeye ndio anaipenda hiyo design iwekwe kwa nyumba yake, na tukaitengeneza vizuri, tukaweka double gable pale. Ukiangalia nyumba yetu imesimama vizuri, imesimama na angle ya 45 degree, na ndio kila wakati nakwambia pale nyumba inafaa isimame kulingana na venye size ya nyumba iko. Hii nyumba ni kubwa sana, si kidogo vile. Na ukiangalia vizuri hizo mabati zangu zimelaliana vizuri kutoka pale kwa ridge cap hadi hapo kwa fascia board, mabati imelaliana vizuri. Hata ukiangalia mabati unadhani mabati ni moja, lakini mabati si moja, mabati ni nyingi. Ni venye ule mtu ambaye ameekelea ni mtu ambaye anajulikana kama Musa the King of Roofing. Na ukitaka kuona kazi yetu kila wakati, ingia hapo kwa YouTube najulikana kama Musa the King of Roofing. Hapo bado TikTok najulikana kama Musa the King of Roofing. Hapo FB bado ni Musa the King of Roofing. Na kazi yetu msisahau, tulisema kazi yetu ni countrywide, tunatembea popote, tuko pale, tunatembea pale na tufike tuone nyumba yako venye iko na tukudesignie nyumba yako kulingana na venye nyumba yako umejenga, na tukutengenezee ile design ambayo itakufurahisha wewe pale. Ukiangalia hii roof ni huyu client alichagua hiyo design akasema, "Musa, naomba unitengenezee roof kama hii ambayo unaiona hapo." Na mimi ni nani? Nikasema client ndio kila kitu. Client akisema yeye ndio boss na yeye ndio anatoa pesa. Kwa hivyo lazima tufuate boss wetu venye anataka pale, ndio nyumba yake ipate kutoka vizuri na ndio nyumba yake imfurahishe roho yake mwenyewe. Juu mimi nitajenga hiyo nyumba na nitoke, lakini yeye ndiye atabaki kwa hiyo site akiangalia nyumba yake venye inakaa. Kwa hivyo leo tumerudi kwa hiyo site kukuja kufanya kazi yetu ya gypsum pale. Nawaambia kila siku kazi yangu ni gypsum pamoja na roofing. Na ukiangalia vizuri nyumba tulimaliza gypsum, tulimaliza roofing, na sasa client wangu akaniambia, "Musa, juu ulifanya kazi mzuri, kuja tena unitengenezee gypsum." Sasa nataka niwaoneshe gypsum na ni nini na gypsum huo unafaa kutengeneza na njia gani. Nataka tusonge polepole, tukiwapeleka polepole muone ile kazi ambayo tunataka kuanza leo rasmi. Leo ni I think ni Saturday, tuko site sana Nakuru pale, tunapambana na kazi yetu kama kawaida. Sisi tunasema tunatembea kila mahali, tuko Nakuru pale, tunang'ang'ana na kazi yetu kama kawaida. Nataka tusonge mbele pamoja, mkiona ile kazi ambayo tunafanya. Usikate hiyo kitu, tusonge pole pole, wakiona hiyo kazi venye tunaendelea kufanya pale, na mambo itakuwa ni sawa sawa. Okay, ukiangalia hapa nyuma yangu kuna mbao za 2 by 2, mbao za ambazo zimenyooka vizuri, si bulugam, hapana. Bulugam huwa inajikunja. Mbao zetu ni za Pine Caribbean, mbao ambayo tunatoa pale Uganda, mbao ambayo ni 2 by 2, mbao ambayo zimenyoroka vizuri. Ukiangalia hizo mbao vizuri, ziko straight. Hii mbao ni straight vizuri, mafuta mafuta, mbao ambayo iko kamba eh? Sisi tunasema kazi hatutaka kufanya zile vitu ambao ni ya kubahatisha. Tunataka kufanya kazi ambao tukikufanyia kazi pale unatosheka na ile kazi ambayo tumekufanyia unaridhika. Juu sisi tunatakanga kitu kama ni level, iko level na iko kamba vizuri. Ndio sasa hii kitu tukishapiga skeleton ya mbao pale, juu hiyo nyumba inafaa tupige mbao yote. Nataka tuwapeleka hadi pale ndani muone hiyo nyumba, tutapiga mbao zote zikuwe level, yote ikuwe level. Alafu after hapo tunaweka gypsum zetu flat, kuna rooms ambao tutaweka flat. Najua mimi sana sana nafuata venye clients wangu wanasema. Kama huyu client aliniambia, "Musa, mimi nataka tu kwa hii nyumba hizo bedroom zote uniwekee flat. Kwa sitting to design design, kwa dining tuweke design, kwa kitchen design na kwa master bedroom tuweke design." Lakini wakati ambao tulichapanga hii roof kuna ambao zilibaki kidogo na tukapiga ceiling joint ya hiyo sitting. Sasa yenye mbao yenye tumeleta ni zile bedroom zingine, alafu sasa tukishapiga tunaenda tukimaliza tu, tukipiga mbao tunapiga board. Nataka niwaoneshe gypsum ni nini. Wacha tusonge sasa. Mmeshaona mbao yenye tunatumia ni mbao ya 2 by 2, mbao ambayo imejaa gauge vizuri, mbao ambayo ni ya Pine Caribbean pale. Ha? Kujeni sasa. Okay.
Ukiangalia hapa tuko kwa balcony entrance ya kuingilia hii nyumba. Hapa tuko kwa entrance ya kuingia hiyo nyumba. Hii tulipiga ambayo ya ceiling joint, tukapiga sasa, wajamaa wakachapa plaster, tukamaliza hapo. Sasa tuko kuingia kwa sitting room, tuingie kwa sitting, tuingie kwa sitting, tuingie kwa sitting, muone hiyo nyumba venye tunaendelea kufanya hiyo kazi pole pole. Hapo tuko kwa sitting room, nyumba yetu ndio hiyo, ni ya 15 by 18 feet. Tulipiga mbao ya ceiling joint, ukiangalia vizuri mbao zetu tulipiga ya 4 by 2, ndio hapa sasa iko pana sana, ndio maana tulipiga mbao ya 4 by 2, ndio juu ya hiyo upana, hiyo nyumba ni pana zaidi, na tukasema ni mzuri tupige mbao zetu za 4 by 2, ndio hiyo nyumba ikuwe level vizuri, na ndio bado hiyo sitting ikuwe strong juu hapa sasa ndio tunaweka design nyingi, na the venye tunaweka design hiyo uzito ndio ziweze pale, ni mzuri tuweke mbao zetu za 4 by 2 iko na design. Hapa sasa tutaidecorate design, tutaweka snake light yote round hivyo, alafu sasa hapa katikati tutaidesign design smart tu ambayo ni simple, haina mambo mingi but ni simple lakini ni smart sana na itatoka vizuri sana. Hii ni mwanzo tu, tumewachukulia video tukiwa tunataka kuanza kazi yetu leo, lakini tukimaliza, the more tunaendelea kufanya, the more tunawachukulia video hapo muone hiyo kazi venye tunafanya. Mimi nawaambia kazi hakuna kubahatisha, kitu lazima itoke vizuri, lazima nyumba itoke vizuri. Na ukiangalia pale tuko na board za gypsum za under. By the way, kuna kuwa na handa na kuna aina nyingi za gypsum, lakini sasa ile yenye ambayo mimi napenda kutumia ni board za handa vizuri, na nataka tu ngoja tu, usikuwe na haraka, siwe na haraka ya kukimbisha kamera my friend, twende pole pole. Board zetu za handa huwa tunapenda kutumia handa vizuri juu board ya handa inakuwa strong, hata ukifunga screw hiyo board bado inabaki ikiwa strong vizuri na inashikilia hiyo screw vizuri na inashika mbao. Lakini zile zingine ambao unasikia siku hizi kuna board kadhaa zimetoka za kampuni tofauti tofauti, ukienda kufunga pale juu hiyo board inashuka, haifai hivyo. Inafaa ukifunga pale board inabaki ikiwa hivyo, ukifanya skimming hata itakuwa nzito hata kidogo. Kwa hivyo nataka tuende polepole niwaoneshe hiyo board za hada venye tuna ziko. Board yetu ndio hizi, ni 8 pieces. Hii nyumba ni kubwa sana. Ukiangalia hii board ni board 2 standard 8 by 8 by 4, na ni board nzuri sana kwa kutumia kwa kuweka design nyumba yako pale. Ukitaka kuweka design yoyote tu ambayo unaitaka, tunatumia gypsum. Ukiingia pale kwa mahoteli unakuta, ukiingia kwa hoteli, kwa restaurant pale unakuta kuna designs ambazo zinakuwa zimetengenezwa pale ndani ya ceiling ama ndani ya hizo nyumba inakuwa imetumika gypsum, na gypsum nzuri, msisahau niliwaambia ni board za hada. Na tu ukitaka kudesign kuna mabati ambayo tunatumia kudesign. Ukishapiga tu flat za mbao, ukishapiga flat za mbao pale juu, sasa kama unataka design sasa ile umepiga flat yote, unarudi sasa una design na mabati ambayo inajulikana kama stands. Tuko na stands, hizi ni stands, and then tena tuko na angle line. Hii ni angle line. Sasa hii angle line ukiangalia vizuri hata iko straight vizuri, ukikatakata inaenda inachora maua vizuri, alafu hiyo nyumba inatoka ikiwa vizuri sana. Ikiwa ukiingia pale ndani unafurahia ile kazi ambayo utakuwa umefanyiwa na Musa the King of Roofing ama Musa the King of Gypsum. Kila wakati nakwambia pale kazi yetu tunafanyia roofing pamoja na gypsum na mambo itakuwa ni sawa sawa. Hii ni mwanzo tu ya kazi, lakini tukimaliza tutawachukulia video tena tukiwa tumepiga mbao, tumepiga flat za gypsum, tumeidesign hiyo sitting, tumeidesign dining, tumeidesign yani kila mahali ambao tunafaa tu design kwa hiyo nyumba. Kwa hivyo usiwe mbali, usiende mbali, tuko pamoja, tufanye kazi pamoja. Make sure tuko pamoja kufanya kazi pamoja. Make sure kama uko na gypsum pale, mzee, utupee kazi ya gypsum hapo, tufanye pamoja hapo. Kama uko na roofing hapo unahitaji kufanyiwa roofing, unaweza kutupigia kwa hiyo namba ya 0797 327 257, Musa the King of Roofing. Na usikose kusubscribe my YouTube channel hapo, make sure umetufollow hapo TikTok, tusonge mbele pamoja na mambo itakuwa ni sawa sawa. Asanteni sana clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, nawapenda sana. Tuko pamoja kufanya kazi pamoja. Niko tayari hata ikiwa ni usiku, ikiwa ni saa ngapi, tuko tayari tukuje kuangalia site yako venye iko, ndio tupate kufanyia quotation na tupate kudesign nyumba yako venye umejenga na mambo itakuwa ni sawa sawa. Asanteni sana, nawapenda sana. Muwe na wakati njema. Kama ni jioni, uwe na jioni njema. Kama ni asubuhi, uwe na asubuhi njema, ushinde poa. Kama ni mchana, uwe na mchana njema ya baraka. Mungu awabariki sana, na kila wakati tunasema Mungu mbele. Asanteni.